Basi mazingira yangu ya kusoma yakawa magumu, yani kuanzia hapo 2013 nikiwa form 3.
Form 3.
Nimeishi maisha yale ya kwenda shule, sababu tulikuwa tumepangiwa kodi ikawa inanikosa ya kulipa kule, na mdogo wangu anasoma.
Yeah. Mm. Mm.
Basi baba mdogo akawa amemchukua mdogo wangu akaja kukaa naye Mwanza.
Mm. Yeah.
Unaona, mimi nikawa nimebaki kule kijijini tena.
Yeah.
Nimekaa kule nikawa ni mtu wa kumuota tu baba, yani kila sana namuota baba.
Mm. Mm.
Mara naota kabisa niko naye, unaona, sababu kuna kipindi fulani nikiwa darasa la 7, siku moja nilikuwa nimekaa nikiwa na idea za kuimba muziki.
Yeah. Ndio. Mm.
Nimekaa kama hapo, baba naye amekaa hapo, nikawa naandika nyimbo, nimeweka daftari kwenye ndoo, nimekaa chini naandika.
Yeah. Yeah.
Baba akaniambia unaimba vizuri hapo. Basi nikawa nikikumbuka vile nakuwa nalia, nalia tu nalia, nakuwa namuita baba, namwaza baba, mtu akinichokoza yani nakuwa nalia tu namwaza baba.
Mm. Yeah.
Yani ikawa katika hali fulani hivi ambayo ilinipelekea katika mazingira magumu, unaona.
Mm. Magumu sana. Mm.
Nikawa nimeishi vile.
Mm.
Sasa nikawa nimetoka kwa baba mkubwa.
Kipindi hiki chote ambacho umekutana na matatizo baada ya baba kufariki, baba mkubwa, ndugu wengine kulikuwa hakuna wa kuangalia, labda katika kuhakikisha mnasoma, mnapata mahitaji yenu mengine pia yanaenda.
Ndio. Yaani mtu alikuwa ni mmoja tu ambaye ni huyo baba mkubwa, baba mdogo ambaye yuko Mwanza huko.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Alikuwa ni huyo tu, hakuna mtu mwingine. Ndio akamchukua yule mdogo wangu akawa anakaa naye. Mimi sababu alianza na mimi kunifuatilia nani uhamisho wangu ili niweze kutoka kule na mimi nihamie huko Mwanza kuja kusomea Mwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi kipindi ameanza kufanya masuala hayo, amemaliza ya mdogo wangu, huyo akawa ameendelea huku na masuala ya shule, na yeye akawa ameanza kuugua, unaona.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa form 1, form 3 nikaa kama sijaisoma kabisa mpaka imefika mwezi wa 11.
11.
11. Nimekaa tu nyumbani kule kijijini, nikawa ni mtu wa kulima, nachunga ng'ombe, nauza miwa, yani nilikuwa nafanya kila aina ya kazi ili mradi tu nipate hela. So yule mama ambaye tulikuwa naishi naye alikuwa ni mama mmoja hivi, yani alikuwa anaishi maisha ya kinyama.
Mm.
Yani ya kinyama, yani alikuwa hajui kama ni binadamu, yani anafoka tu muda wote, mara wanyime chakula.
Huyo mama. Mm. Mm.
Yani alikuwa anaishi maisha fulani ambayo yalikuwa sio maisha mazuri kuishi na mtoto wa mwanamke mwenzio, unaona.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Basi ilikuwa ni hali fulani ambayo mimi ilikuwa inanipelekea ugumu sana wa kuendelea kuishi naye.
Mm. Mm.
Nikawa natamani hata nifukuzwe.
Yeah.
Nifukuzwe tu niondoke, ijulikane kwamba nimefukuzwa.
Mm.
Haikuweza kutokea hicho kitu.
Yeah.
Nikawa naenda kwa babu yangu, namuelezea babu hivi na hivi. Babu akija kusema ndo yale mambo yanaendelea.
Yeah. Yeah.
Basi nikawa nimeondoka mimi tu kistaarabu, nikaenda nikatafuta kibarua, nakumbuka kwa mwalimu mmoja hivi, alikuwa ni mwalimu wangu wa sayansi 2013.
Mm. Mm. Yeah. 2013 hiyo. Yeah.
Akaniambia nimjengee banda la bata.
Yeah.
Nikaenda kukata miti fulani hivi ina mabingo bingo.
Yeah.
Mamiti miti, nikaja nikaleta pale, yule mzee akanipa ile shilingi 2000. Alivyonipa ile shilingi 2000, asubuhi yake mimi sikwenda kujenga.
Mm. Mm.
Nikawa nimeondoka tu. Sababu nilikuwa na machungu, nikawa nimeondoka tu. Nikaenda mpaka, yani nitembea mwendo mrefu. So ile sehemu ambayo tulikuwa tunasomea, ukienda kwa baskeli masaa mawili.
Yeah. Kwa baskeli.
Mimi nikatembea kwa mguu. Nikifika mpaka eneo hilo nikapata gari, nikawaomba, yani niliwabembeleza sana, nikapanda kwa shilingi 1000 kutokea hicho kijiji kinaitwa Isenye mpaka Bunda.
Yeah. Yeah.
Lengo langu nirudi Mwanza.
Urudi Mwanza. Yeah.
Nikawa nimepanda gari kwa shilingi 1000. Kufika Bunda wakaniambia nauli shilingi 7,000 mpaka Mwanza.
Mm. Yeah.
Muda huo mfukoni mimi na shilingi 1000.
Yeah.
Nilalamikia sana wale makonda. Mwisho wa siku dada mmoja akajitokeza akaniambia, mdogo wangu unaenda wapi?
Mm.
Mbona unalia tu?
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi naenda Mwanza na matatizo haya na haya haya na haya.
Yeah. Mm.
Akaniambia sawa, twende huko. Nikawa nimeondoka na yule dada mpaka maeneo ya sokoni.
Yeah.
Alikuwa ameenda kuemeamea sijui vitu gani, akanunua pale.
Yeah. Yeah.
Baadaye tukaondoka. Kumbe yule dada alikuwa na gari lake.
Yeah.
Unaona, ndio tukawa tumeenda kupanda kwenye ile gari yake, mimi na mdogo wake mwingine afu na yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukawa nimekuja naye mpaka Mwanza.
Mm.
Nikafika Mwanza nikakuta taarifa tayari Lau ametoroka.
Ametoroka.
Ametoroka huku.
Mm.
Na kwa mimi nikafika, nilivyokaa nikawa namuelezea tu, namuelezea sasa baba.
Mm.
Ile ba mdogo sasa.
Yeah.
Namuelezea hivi na hivi, iko hivi na hivi, ndio maana mimi nimeamua kutoka. Akaniambia sawa, tuendelee kuishi. Nimekaa na ba mdogo, akasema nirudishe shule.
Yeah.
Nikamkubalia, unaona. Akaanza kufanya process sababu alikuwa tayari ameshaingiwa na hali ya kuugua.
Ya kuugua.
Unaona, ya kuugua, yani anaumwa tayari, unaona.
Mm. Mm.
Alikuwa anaumwa miguu, yani miguu tu iko ina vidole vile vinakatika, yani kikipona hiki, hiki kinaanza.
Yeah.
Kikipona hiki kinaanza.
Ulikuwa na ugonjwa gani?
Sifahamu ilikuwa ni ugonjwa gani.
Kidole kinakatikaje?
Yani kinaanza kama kinabunguliwa kidole.
Kubunguliwa kama kinaliwa.
Kama kinaliwa, unaona.
Yeah.
Kikishapona kinakauka, kinapona, kinaanza kinachofuata.
Mm. Mm.
Kikipona hichi kinaweza kikarudi hichi.
Mm.
Yani hivyo hivyo mpaka vinapokezana.
Vilikuwa vinapokezana. Mm.
Basi sababu yeye alikuwa ni fundi umeme.
Mm.
Anatengeza, anafanya fanya masuala ya umeme.
Yeah.
Akawa ameelisha swala la mimi kunitafutia shule niweze kuendelea, sababu alikuwa ameplan nirudie form 3.
Form 3.
Yeah.
Mm.
Sababu shuleni nilikuwa na uwezo mzuri.
Yeah.
Yaani kwamba nilikuwa na uwezo nikienda, hata kama nisipoenda wiki nzima, nikienda shuleni nafanya vizuri, unaona.
Mm. Yeah.
Sasa mwisho wa siku ikasemekana tu niachane na masuala ya shule, unaona.
Yeah. Mm.
Lakini idea ya kuimba tayari mimi niko nayo, unaona.
Uko nayo. Yeah.
Siwezi kufanya jambo jingine zaidi ya kuimba kipindi hicho.
Yeah.
Baba akaniambia kwamba tutakuwa naenda unajifunza nani na kupeleka VETA ujifunze kazi yangu ninayoifanya, unaona, umeme.
Ya umeme. Mm.
Nikamkubalia, lakini VETA sikuweza kwenda.
Yeah.
Nikawa naenda naye tu kwenye site zake mwenyewe.
Yeah.
Tunafika tunafanya, tumefunga nyumba nyingi sana Nyamongolo kule.
Yeah.
Yaani nyumba nyingi sana, zaidi hata ya 50.
Yeah. Yeah.
Tumefunga Nyamongolo, tumefunga huko Usagara, yani sehemu nyingi tumefunga, unaona.
Yeah. Yeah.
Basi nafanya shughuli ile nikawa nimefahamu, nimejua kabisa yani kutengeza umeme naweza nikafanya wiring.
Ukawa umejua kila kitu.
Nikawa nimejua. Unaona, nikawa nimesafiri, nikaondoka, unaona.
Yeah. Ukaenda wapi?
Nikarudi Mpanda. Unaona.
Mpanda tena.
Sawa ni sehemu ambayo tayari nilikuwa nishaizoea.
Kabisa.
Ndugu zangu upande wa mama wapo kule.
Yeah.
Nikawa nimerudi kule, nikaenda nikakaa, kasikia baba anaumwa, sababu baba 2014 sasa.
Mwaka gani huo? 2014. Ni mwaka mmoja tu.
Ya, na 2014 mwaka mmoja tu.
Yeah.
Basi nilivyorudi kule
Yule babu vipi kule Mpanda alikuwa bado yupo?
yule mzee Kanyengele.
Yeah.
Sasa nilivyorudi kule ndo nikaenda kuzipata stori za yule mzee Kanyengele kwamba na yeye amefariki.
Yeah. Yeah.
Na kifo chake walihangaika sana ili kumuua yule mzee.
Amefariki. Yeah. Kina nani ulihangaika kumuua?
Yaani wazee wa mtaa, wazee wenzake, baada ya kugundua kwamba ana lengo la kuwa anawaua mama wote wa mtaani, basi wakaanza kumshughulikia na yeye mpaka wameleta sijui mganga kutoka wapi huku sijui Kongo, na yeye akaja kushindwa, unaona.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Basi walimhangaikia sana na yeye mpaka kukutwa na mauti yake, unaona.
Lakini ilikuwa katika njia hizo hizo za kumtafutia mganga au kumuua huyo mzee.
Yaani kumuua huyo mzee.
Yeah.
Yeah. Basi hawakumuua kikawaida, yani wamemuua na yeye kimazingira hayo hayo, unaona.
Kimazingira. Yeah.
Basi maisha hayo nimeishi Mpanda, nimekaa kule, nikaa nimetoka nikarudi sa Mwanza.
Mm.
Nimekuja nikakaa Mwanza, basi baba na yeye tukaanza kumuuguza. Yaani akawa sasa ni mgonjwa mpya tena, tumeanza kumuuguza.
Mm. Yeah.
Na tumekaa naye sana. Mdogo wangu akawa amemaliza form 4.
Ndio.
Unaona? Akafaulu. Unaona? Baada ya kumaliza form 4 akafaulu, hakupatikana mtu wa kumuendeleza. Unaona?
Yeah.
Akawa dogo tu amekaa tu nyumbani, akaanza kufanya mishe zake tu zingine, unaona?
Mtaani.
Ya mtaani anafanya hivyo hivyo. Muda mwingine naye tunaenda naye na baba, kuna nini? Tunaenda naye site, sababu baba tayari alikuwa ashaanza kuumwa.
Yeah.
Ya kwa mimi yani wote nyumbani tulikuwa tunajua masuala ya umeme.
Yeah.
Ya baba akipigiwa simu anatuagiza nendeni sehemu fulani.
Mm.
Tunaenda kufunga, tunarudi. Mwisho wa siku baba naye ameugua sana. Akawa amekata tamaa, baba mdogo.
Yeah.
Akasema bwana mimi nipelekeni tu kwetu.
Nyumbani.
Unaona ya. Kwa sasa huko huko Serengeti.
Yeah.
Kweli tukawa tumempeleka sababu
Bamdogo, ugonjwa kuwa mkubwa kabisa ni mgonjwa aina gani? Au ndio kusumbulia sumbulia nayo miguu pia?
ya yani miguu, yani kama alikanyaga vitu, sababu kidole kikuwa kikivimba kidole gumba kinaugua, kinatoa mpaka wadudu kinatoa.
Miguu tu? Mm. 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 Mpaka wadudu. Mm.
Baadaye kinakuja kukauka.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kikikauka, yani kikielekea kupona, kinaanza kingine.
Mm.
Alafu hapa nyuma ya mguu hapa Kuna hichi kidude sijui waga wanakihitaji nyuma mguu.
Yeah.
Kikatengeza tobo ambalo ukiingiza kidole kinatokea huko.
Ah.
Yaani mguu yani wote ukalika.
Hiki cha nyuma hapa ambacho kinashikika hiki. Ikatengeneza tobo.
Ikatengeza tobo, unaona? Yaani sijui ilikuwa ni ugonjwa gani. Vidole vyote vya mguuni vikaisha, unaona? Basi vilivyoisha vile vidole, mwili pia tumbo likawa linajaa, anafanyaje, mikono inajaa, yani vidole hawezi kufanya kitu chochote, yani hata kurusharusha vidole hivi hawezi.
Haichezi, hawezi.
Mguu anatembelea magongo, yani hawezi kabisa kufanya lolote, unaona?
Yeah.
Akawa naye ni mtu wa kubebwa. Basi alivyosema tumpeleke kwao, kwa amempeleka kweli.
Mazingira yake pia hayakuwa ya kawaida kwa maana ya ugonjwa.
Mazingira yake kikweli hayakuwa ya kawaida. Sababu yani sio kwa ugonjwa ule. Sikuwahi kuona mtu anaugua ugonjwa ule afu inampelekea vile.
Yeah.
Kama amemrudisha mpaka kule kijijini kwao.
Yeah.
Kaenda kukaa sasa pale kwa kaka yake, ambapo sasa ni kwenye ile nyumba yetu sasa ambayo alijenga kaka yake.
Yeah.
Akawa amekaa pale na yeye akawa ameenda kule kaka yangu mtoto wake sasa, alafu na kaka yangu mimi sasa mtoto wa baba ambaye alizaa nje.
Yeah.
Akawa amekaa kule wanamuuguza. Mimi muda huo nipo huku sasa Mwanza.
Yeah.
Wamekaa, mwisho wa siku asubuhi tu amekutwa na mauti.
Asubuhi yake.
Alifariki usiku saa 10, naona usiku.
Saa 10.
Basi akawa nani hapo, tumeondoka huku tukawa tumeenda mpaka kule.
Yeah.
Yaani kwa jinsi ambavyo tulikuta.
Yeah.
Sio masuala ya kuelezea kwa watu wakasikia, lakini ni katika hali ambayo ilikuwa tofauti kabisa. Unaona, yeah.
Tofauti kabisa.
Sababu
Ilikuwa ni hali ambayo sio nzuri.
ya sio nzuri. Yaani mwili haukuwa vile ambavyo nilitegemea mimi.
Yeah. Yeah.
Unaona, ilikuwa tofauti.
Ulikuwa katika mazingira tofauti kabisa.
Ya tofauti kabisa, yani sio kibinadamu.
Sio kibinadamu.
Unaona.
Ulikuwaje kwaje? Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Makala hii imedhaminiwa na brandi ya Baski. Hizi ni juice natural kabisa, zinapatikana kuanzia lita 5, 10 mpaka 20 na wanakuletea kokote Dar es Salaam, yaani free delivery. Kwa maelezo zaidi tembelea peji zao za Instagram kama Baski the Brandi. Juisi hizi zinawafaa sana wenye biashara, kwenye sherehe na watu wa kawaida.